Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wake wa 7.
Mstari hapo 10 ndipo utaelewa, tujinyenyekea na tuombe Bwana YASHUA.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wake wa 7.
Mstari hapo 10 ndipo utaelewa, tujinyenyekea na tuombe Bwana YASHUA.
Watu wa YASHUA walioitwa kwa jina lake.
Wakijinyenyekea na kuomba kwa imani, kuziacha njia zao, basi atawasikia.
Watu wa YASHUA walioitwa kwa jina lake.
Wakijinyenyekea na kuomba kwa imani, kuziacha njia zao, basi atawasikia.
Eloi Baba sema waomba kwa imani.
Macho yake atafunguka pamoja na masikio, kuyasikiliza maombi ya watu wanaomba.
Eloi Baba sema waomba kwa imani.
Macho yake atafunguka pamoja na masikio, kuyasikiliza maombi ya watu wanaomba.
Watu wa YASHUA walioitwa kwa jina lake.
Wakijinyenyekea na kuomba kwa imani, kuziacha njia zao, basi atawasikia.
Watu wa YASHUA walioitwa kwa jina lake.
Wakijinyenyekea na kuomba kwa imani, kuziacha njia zao, basi atawasikia.
Soma tena Yakobo mlango wake wa 4.
Mstari hapo 10 ndipo utaelewa, jikili mbele zake naye atawakuza.
Soma tena Yakobo mlango wake wa 4.
Mstari hapo 10 ndipo utaelewa, jikili mbele zake naye atawakuza.
Watu wa YASHUA walioitwa kwa jina lake.
Wakijinyenyekea na kuomba kwa imani, kuziacha njia zao, basi atawasikia.
Watu wa YASHUA walioitwa kwa jina lake.
Wakijinyenyekea na kuomba kwa imani, kuziacha njia zao, basi atawasikia.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wake wa 7.
Mstari hapo 10 ndipo utaelewa, tujinyenyekea na tuombe Bwana YASHUA.
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wake wa 7.
Mstari hapo 10 ndipo utaelewa, tujinyenyekea na tuombe Bwana YASHUA.
Watu wa YASHUA walioitwa kwa jina lake.
Wakijinyenyekea na kuomba kwa imani, kuziacha njia zao, basi atawasikia.
Watu wa YASHUA walioitwa kwa jina lake.
Wakijinyenyekea na kuomba kwa imani, kuziacha njia zao, basi atawasikia.